Kinara wa ODM Raila Odinga amepuuza madai ya kuhusika na kuchochea njama ya kuvurugwa kwa ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu. Kulingana na Odinga, hana nia yoyote kumzuia Ruto kuzuru eneo lolote kunadi sera zake. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Odinga ameutetea uhusiano wake na viongozi wa One Kenya Alliance huku akidokeza yuko tayari kupatana nao tena kuabiri dau moja katika urais mwaka ujao.
Kinara wa chungwa Raila Odinga alielekezewa cheche za kisiasa baada ya matukio ya vurugu na rabsha yaliyogubika ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu. Odinga akishutumiwa moja kwa moja na Ruto kwa kumpangia fujo ili kuvuruga pilkapilka zake za kunadi sera za Hasla, ngome ya kinara wa chungwa.
I am asking my friends, the leader of ODM, please let us not use our children to throw stones and cause violence.
Odinga leo akipuuza semi za Ruto huku akijitenga na matukio ya jana.
Mimi sina haja na mimi si mtoto mdogo ya kwenda kuorganize watu kwa kurushia Ruto mawe. Kwa sababu gani? Bwana Ruto ni kitu kidogo sana kwangu. Yeye anaweza kuzuru kila mahali, vile anavyotangatanga kila mahali, anapiga anabweka hapa na pale. Hiyo ni haki yake ya kibinadamu, apige kifua yake, akohoe, ateme mate, hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ndio demokrasia katika taifa letu.
Odinga akitaka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini chanzo na sababu kuu ya rabsha za jana Kondele. Idara ya polisi hapo jana ilidai vurugu ilichochewa na makundi pinzani ya vijana yaliyotofautiana kuhusu ugavi wa kitita kilichotolewa na kambi ya naibu rais kufanikisha ziara yake katika ngome ya Odinga kisiasa. Msimamo uliokashifiwa na msemaji wa Ruto David Mugonyi aliyesisitiza hakuna fedha zozote zilizotolewa.
Mimi sitaki kuingia kwa mambo ya porojo, nataka niongee mambo ya kweli. Ziara ya Ruto, Ruto ni Mkenya, anaweza kutembea pahali popote kuongea na Wakenya. Na chama chetu, ile branch ya Kisumu County, ilitoa taarifa ikaambia watu ya kwamba aruhusiwe Ruto auze sera zake kama mtu yeyote, kusiwe na vurugu yoyote.
Na kuhusu mchuano wa Ikulu mwaka ujao na uhusiano wake na vinara wa One Kenya Alliance OKA, Odinga alidokeza huenda mwafaka ukapatikana.
Wenzetu wako na mpango yao na wako na taratibu yao vile wanataka kufanya mambo yao. Hatuwezi kusema mpaka ifanywe namna hii au namna hii. Kuna njia mingi ya kuua paka. Kwa hivyo wao vile vile wako na mpango. Sisi tumesema tuko tayari kufanya pamoja na wao. Kama wakitaka tutafanya pamoja. Muhimu zaidi ni kuleta mabadiliko katika taifa letu.
Rais Uhuru Kenyatta amefanya msururu wa mikutano kuwapatanisha viongozi hao ili wabuni kikosi kimoja cha kumkabili naibu wake katika kipute cha kumrithi mwaka ujao. Wana OKA hata hivyo wakisisitiza ni nafasi yao kuwania urais na kuwa hawatashurutishwa kuweka pembeni azma zao, huku akimtaka Odinga awapishe.
Hakuna wakati mwingine meme tumeketi chini kama viongozi ambaye mtu aliambiwa ungani mkono fulani au fulani, na hakuna mtu ambaye anaweza kushurutishwa kulazimishwa kuunga mtu mkono mtu fulani fulani. Mimi mwenyewe sijatangaza nasimama. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuambia wewe unga mkono Raila. Raila bado hajatangaza.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.